News Express ndani ya Dodoma TV.
Kama ilivyo kawaida, mtazamaji wa Dodoma TV, lakini zaidi News Express, Jumatatu inakuwaga na vitu vingi sana vya kimichezo. Kwa karibu sana tuende nikakupatia yale ya kimichezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na SportPesa. Yes, mechi za katikati ya wiki zinaendelea kama kawaida. UEFA Champions League pia inarejea. Ligi mbalimbali zinachezwa pia. Kuwezama pale sportpesa.co.tz ili basi uweze kubeti na SportPesa. Lakini pia una nafasi ya kuweza kushinda maokoto zaidi ukibeti multibet ambayo inakupatia bonus ya zaidi ya asilimia 1000 za kuweza kushinda maradufu kila ambacho utakiwa ushinde hapo awali. Kama na simu ndogo pia simu kitochi sio mbaya, piga nyota 150 nyota 87 alama reli na unaweza ukabeti na mpango mzima, usubiri maokoto baada ya kubeti na ukipatia ubashiri. Naitwa Matereka Junior, Director George yuko katika upande wa kamera. Kubwa zaidi ya kimichezo, tunafahamu African Football League imefunguliwa Jumaa iliyopita, tuliachana hapa na Simba wakaweza kubana mbavu 2-2 nyumbani. Baada ya hapo timu mbili zimepoteza nyumbani, kwa maana kwamba timu ambayo imepoteza kwanza ni Petro Atletico ya Angola, imepoteza mchezo wa kwanza nyumbani wakifungwa nyumbani na Mamelodi Sundowns. Lakini pia Enyimba ya Nigeria na yenyewe pia jana wamepoteza nyumbani mbele ya timu ya Wydad Casablanca. Timu moja pekee ndio imepata ushindi katika uwanja wake wa nyumbani, na hawa ni Tout Puissant Englebert Mazembe ambao jana waliofunga Esperance de Tunis bao 1-0 katika uwanja Mkapa Dar es Salaam, mashabiki wakiwa wengi kwelikweli uwanjani. Moise Katumbi pia akifurahisha sana mashabiki ambao walijitokeza hapo jana kuweza kushangilia TP Mazembe na wakaweza kupata ushindi wa bao 1-0. Sasa mechi za marudiano zinakwenda kuchezwa. Tunaanza na mchezo wa kesho ndio ambao utachezwa marudiano. Simba wako pale Cairo Misri kucheza na Al Ahly ya Misri baada ya sare 2-2 nyumbani, kesho watavaana. Lakini pia mechi nyingine pia marudiano, of course, Mamelodi Sundowns watakuwepo nyumbani, Wydad watakuwepo pia nyumbani, bila kusahau Esperance nao watacheza nyumbani dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ligi Kuu Tanzania Bara pia imechezwa tangu Jumamosi. Dodoma Jiji pia waliweza kubabana mbavu Geita bao 2-2 nyumbani kwao pale Geita Nyakumbu. Namungo walipoteza nyumbani dhidi ya Singida, wakati ambao Ihefu walibana mbavu na timu ya soka ya Coastal Union. Lakini jana Jumapili pia mechi kadhaa zimechezwa za Ligi Kuu Tanzania Bara, na hii ile moja mchezo ambao ulikuwepo jana ni sare zote mechi zote mbili, kwa maana kwamba JKT Tanzania waliobana mbavu wenyeji wao Tanzania Prisons ya bao 1-1, wakati Tabora United yenyewe wakiwa nyumbani walibana pia walibana mbavu ya bila kufungana na timu ya soka ya KMC. Kwa hiyo mechi zote mbili za jana ni bila bila. Leo kuna mchezo mmoja ambao ndio unakwenda kuzungumza pia. Yanga wanawalika Azam FC katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, uwanja ukiwa katika muonekano mpya. Yanga kwa mara ya kwanza watatumia Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam. Mchezo mkali kabisa ambao kila timu inatafuta ushindi. Mchezo wa mwisho Yanga alishinda bao 3. Mchezo wa kwanza walitoka sare ya bao 2-2. Kwa leo wababe wanaenda kuumana. Yes, kati ya Azam ama Yanga. Na Azam nimeona amewekewa milioni 500, kama wataweza kuwafunga Yanga mchezo wa leo, basi wachezaji watapewa wagawane milioni 500 pamoja na benchi la ufundi. Sasa kiasi kikubwa sana ambacho wachezaji wa Azam wanapaswa kupambana ili kuhakikisha kwamba wanavuna milioni 500 ambazo wamewekewa na bosi wao, kuhakikisha kwamba wanaifunga Yanga katika mchezo wa leo mkali kabisa na aina yake wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bonge moja la mechi saa 1 jioni katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Nani ambaye ataibuka na ushindi mchezo huu kati ya Yanga mwenyeji ama Azam? Tutaandika katika mitandao ya kijamii pia Instagram Dodoma TV. Yes, njoo Instagram ya Dodoma TV ili basi uweze kucomment na kutuandikia pengine mtazamo wako kuhusiana na mchezo huu wa Yanga dhidi ya Azam FC, au sio? Lakini pia kwenye mtandao wetu wa YouTube, yes, bila shaka unatazama kipindi hiki cha News Express, tuandikie hapo Yanga na Azam, nani ambaye ataibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo? Je, milioni 500 ambazo wachezaji wa Azam wamewekewa zinaweza zikawa boost kuhakikisha kwamba wanafunga Yanga leo ama vinginevyo? Andika hapo mtazamo wako kama utabiri wako, nani ambaye atamfunga mwenzako, na tutasoma vizuri kabisa ujumbe wako mfupi pia kama ilivyo kawaida. Hii ni kwa upande wa hapa nyumbani. Baada ya hapo, nafahamu ligi kuu Tanzania bara itaendelea pia katikati ya wiki, ikiwemo Dodoma Jiji FC ambao watacheza na timu ya soka ya Kagera Sugar. Sawa, tupo pia na Happy Kesi, wauzaji wa vifaa vya aluminium, glass, lakini pia welding. Wapo katika maduka yao mawili barabara 8, lakini pia kule Swaswa unajipatia vifaa, lakini pia huduma ya kuchomelea.
Ukiwa na ukienda pale Happy Case na jipatie vifaa. Unapata partition nyingi nzuri na bora za milango, madirisha, lakini pia za maduka, lakini pia iwe pharmacy, zote hizi ukiwa na Happy Case ni mpango mzima. Mteja kwa Happy Case ni kama mfalme. Yes, Happy Case bala kupatia huduma bora kwa mteja ni mfalme, lakini pia Happy Case wanakubebea mizigo mpaka nyumbani. Ukinunua vifaa hivi pale kwao wanakupelekea mpaka nyumbani, usafiri wanao wanakupelekea mpaka nyumbani ama mpaka site ambako unakwenda kuweka hivyo vifaa vya aluminium. Tembelea pia mitandao ya kijamii official Happy Case ili basi uweze kujiona kile ambacho wanakifanya. Kimataifa, ligi mbalimbali pia zimechezwa barani Ulaya. Pale England, yes, palikuwa na dabi mbili tofauti. Yeah. Dabi ya Merseyside, Liverpool waliofunga Everton bao 2-0. Chelsea wakiwa nyumbani pale London, Stamford Bridge wakabana mbavu na Arsenal pia sare bao 2-2, mchezo ligi kuu ya England. Saa 4 baadaye usiku Manchester wanapata ushindi wa bao 2-1 usiku ule. Kwa hiyo Manchester wanazidi kuja katika nafasi nzuri zaidi wakishinda mechi nyingine. Jana Man City pia walishinda, lakini pia jana Aston Villa wanaochapa West Ham bao 4-1. Aston Villa msimu huu ni timu ambayo inafunga mabao mengi sana. Yaani ukienda kichwa kichwa pale pale kwa timu ya soka Aston Villa wanakufunga bao nyingi kwa sababu kocha Unai Emery amefanya timu hiyo kuwa kali na ambayo yaani ukienda kichwa kichwa unafungwa. Ni timu ya pili kwa kufunga mabao mengi msimu huu baada ya Newcastle, lakini pia Man City, sio? Kwa hiyo Aston Villa wanafunga West Ham bao 4-1. Douglas Luiz akifunga mabao mawili. Lakini pia bao zuri sana pia la Leon Bailey akifunga bao zuri sana mbali na Ollie Watkins ambaye alifunga pia bao lingine katika ushindi wa bao 4 hapo siku ya jana. Pale La Liga tunafahamu Madrid alibana mbavu Jumamosi. Jana Barcelona wanapata ushindi dakika za mwishoni bao 1-0 wanashinda dhidi ya Athletic Club Bilbao. Pale Italia Juventus wanaofunga AC Milan bao 1-0, bao la Manuel Locatelli, wakati pia Milan wakipewa kadi nyekundu kipindi cha kwanza. Lakini pia mchezo mwingine Napoli anashinda bao 3. Pale Ujerumani Dortmund alishinda, Bayern pia alishinda. Lakini pale Ufaransa Le Championnat, yes, PSG anashinda bao 3-0 dhidi ya Strasbourg ya kocha Patrick Vieira. Lakini pia Monaco nao walishinda mechi mbalimbali hizo za barani Ulaya ambazo zimechezwa jana, lakini pia juzi. Leo Spurs wako nyumbani, Derby London pia dhidi ya Fulham, bonge moja la mechi usiku wa leo, mchezo mkali kabisa wa ligi kuu ya pale nchini Uingereza, na mechi nyingi ambazo zimechezwa katika viwanja mbalimbali vya soka kwa siku ya leo, na ndio ambavyo pia tunatamatisha News Express kwa siku ya leo. Tukutana tena kesho tukijaliwa inshallah. Tupo kubwa sana pia na SportPesa, kama nilivyokuambia hapo awali, mechi zipo nyingi katikati ya wiki. Zama pale sportpesa.co.tz ili basi uweze kuzikuta na uweze kuzibetia. Cheza multibet ili basi uweze kushinda kikubwa zaidi, kwa sababu unapewa pia bonus ya asilimia zaidi ya 1000 za kushinda zaidi ya kile ambacho ungeweza kushinda. Una simu ndogo, simu kitochi, sio mbaya. Piga pia nyota 150 nyota 87 alama reli ili basi uweze kubeti. Kamera imekuwa kwenye mikono salama sana ya Director George. Mimi naitwa Martin Junior. Hadi wakati mwingine, mara nyingine. Bye bye.
News Express ndani ya Dodoma TV.